Kuna maeneo yametengwa na halmashauri kwa ajili ya uwekezaji, wakasimamie kuhakikisha miundombinu inawekwa, kwa mfano barabara, maji, umeme na mahitaji mengine yanayohitajiwa na wawekezaji. Miundombinu ile itarahisisha hata unapomkaribisha mwekezaji na kumpeleka pale, anakuta tayari maandalizi mazuri yameshafanyika na inakuwa imempunguzia muda wa kusubiri kuweza kuwekeza kile anachohitaji kuwekeza. Endeleeni kuhamasisha kuhakikisha kwamba mnazitangaza vizuri fursa zilizopo za uwekezaji na kuzitumia kuhakikisha kwamba tunabadilisha mkoa wa Katavi. Tuongeze viwanda, tuongeze uwekezaji wa kati na uwekezaji mkubwa ili kuhakikisha kwamba haya mazao ambayo wananchi wetu wanayalima kwa wingi, basi badala ya kuuza malighafi kama zao lilivyo, tuhakikishe mazao yanakuwa processed, yanaongezewa thamani na kuuza bidhaa badala ya kuuza zao ghafi au mbegu ambazo hazijachakatwa, na kuendelea kuwahudumia wawekezaji ambao tayari tunao, kuhakikisha tunaondoa changamoto za hapa na pale ili wapate nafasi ya kuwekeza vizuri. Na kwa maana hiyo tutakuwa tumeinua pia mzunguko wa fedha ndani ya mkoa, lakini pia tutakuwa tumetoa ajira za kutosha kwa makundi yote. Mkoa wetu umebarikiwa kuwa na misitu mingi, hiyo ni rasilimali kubwa, na miongoni mwa mikoa ambayo imebaki na misitu ya asili ambayo inasaidia nchi kupumua ni pamoja na mkoa wetu wa Katavi. Katika hili tunazo pia hifadhi za taifa, tunayo maeneo ya mapori ambayo yanasimamiwa na TAWA, tunayo hiyo misitu inayosimamiwa na halmashauri, lakini tunayo misitu inayosimamiwa na vijiji, tunayo misitu inayosimamiwa na TFS, na tunayo maeneo mbalimbali ambayo ni maeneo yaliyohifadhiwa kisheria. Kwa ujumla wake, wakuu wa wilaya mkasimamie kikamilifu kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu zinazohifadhi maeneo hayo zinaendelea kuhifadhiwa. Maeneo hayo ndio yanayowezesha tunaweza kupata maji ya kunywa, maji yanaweza kupatikana kwa ajili ya wanyama wetu ndani ya Katavi National Park. Kwa hiyo muhakikishe vyanzo vya maji pamoja na misitu na maeneo yote yaliyohifadhiwa muendelee kuyalinda. Mshirikiane na viongozi na watumishi mnaowakuta kule kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanalindwa kwa ajili ya matumizi yetu ya sasa hivi pamoja na vizazi vijavyo. Sheria, kanuni na taratibu zipo, kwa hiyo mhakikishe mnasimamia eneo hilo.